Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Laikipia. Bwana Yesu asifiwe. Hey.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto hatimaye ameanza ziara zake za maendeleo kule maeneo ya Mlima Kenya, na siku ya leo ameanza na kule Laikipia County ambako sasa hivi anaendelea kuzindua miradi tofauti ikiwemo kuzindua madarasa, kufungua barabara, kufungua mashule. Hiyo ndio kazi ambayo William Samoei Ruto ameiamkia asubuhi ya leo. Lakini watazamaji wangu, kuna mambo ambayo yameanza kutokea, mambo ambayo yanaonyeshana kabisa William Samoei Ruto bado ako na uoga na vile ambavyo atapokelewa hapa Mlima Kenya, kwa sababu kitu cha kwanza ameanza kuwahutubia wananchi kule ndani ya shule ambako kuna wanafunzi na ambako sio kila mtu anaruhusiwa kuingia kule ndani. Kumbuka wakati William Samoei Ruto alikuwa kwenye ziara zake za maendeleo kule jijini Nairobi, baada ya kuanza kuona ya kwamba kule nje mambo yameanza kuwa magumu na wananchi wanamheko, alikuwa anaenda ndani ya mashule na wananchi wanazuiliwa wasiingie kule ndani. William Samoei Ruto anafanya mikutano zake na amani bila kusumbuliwa na wananchi. Na pale jijini Nairobi alikumbana na kipindi kigumu kwa sababu maofisa wa polisi walikuwa wanakabiliana na wananchi wa kawaida wasije wakaingia kwenye mkutano za William Samoei Ruto. Na sasa hiyo mbinu ndio anaonekana ameanza kuifanya kule Mlima Kenya. Anajua kabisa pale ground mambo huenda yakakuwa ni magumu kwa upande wake, lakini akiwa ndani ya shule hapo itakuwa sio kila mtu anaruhusiwa kuingia pale, kama vile tu ambavyo ameanza asubuhi ya leo. Na watazamaji, kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, akiwa kule Laikipia ameendelea kuwapatia promises, ameendelea kuwaahidi barabara ambazo atajenga, miradi ambayo ataanzisha. Hiki ni kipindi cha pili William Samoei Ruto kurudi kule Mlima Kenya, kwa sababu baada ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022, William Samoei Ruto kuna miradi fulani ambayo alikuwa amewaahidi watu wa Mlima Kenya, na sasa amerudi kule ili kuzindua ile ambayo ameanzisha na pia aweze kuanzisha ingine iweze kukamilishwa katika tu zile juhudi zake za kuhakikisha kwamba watu wa Mlima Kenya wanaanza kumwamini tena na wampigie kura ifikapo mwaka wa 2027. Lakini kwa sasa hivi watazamaji wangu, pale ground kama vile ambavyo unaona, hivyo ndivyo hali ilivyo. Wananchi wamejitokeza kwa wingi, lakini hawa ni wananchi ambao watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo ilikuwa imepangwa, ni wananchi ambao wamelipwa ili waweze kuhudhuria hizi mikutano za William Samoei Ruto. Watu wa bodaboda, mama mboga, ni watu ambao angalau walikuwa wamepewa kitu kidogo ili waweze kumpokelea William Samoei Ruto kwa uzuri wakati atakuwa kwenye hizi ziara zake za maendeleo pale Mlima Kenya. Hebu jioneni vile hali ilivyo kwa sasa hivi na vile ambavyo William Samoei Ruto anaendelea kutenga, anaendelea kupeana ahadi kwa watu wa Mlima Kenya, ili hali kuna ahadi nyingi ambazo bado hajaweza kuzikamilisha mpaka sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Laikipia. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Kwanza watu wa Laikipia, mimi asubuhi ya leo nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Laikipia. Na leo mimi nimefika hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Nyinyi mnajua ya kwamba nimekuwa hapa pale nyuma na tulianza kazi nyingi ya watu wa Laikipia pamoja na nyinyi. Na leo mimi nimekuja hapa kuhakikishia kwamba ile kazi tulikubaliana na nyinyi tutafanya. Hiyo kazi lazima iende mbele. Tunaelewana watu wa Laikipia? Mimi nawashukuru sana watu wa Laikipia kwa kura zenu. Na kwa sababu mlinipatia kura zenu, tulikubaliana kazi fulani lazima tufanye. Kazi ya kwanza hapa Laikipia mliniambia ni kuweka amani. Ni kweli ama si kweli? Laikipia ni kweli ama si kweli? Si tulikubaliana ya kwamba Laikipia hii imeteseka kwa miaka nyingi kwa mambo ya wizi wa ng'ombe na mambo ya ukosefu wa usalama na wananchi kukosa kuishi kwao kwa sababu ya magaidi na wakora na wale matapeli, watu wanaotuharibia amani.
Mimi niliwahakikishia ya kwamba hiyo maneno ya ukosefu wa usalama sehemu hii tutakabiliana nayo na tutahakikisha kwamba mko na amani ya kutosha, watoto wenu wasome na nyinyi mfanye kilimo na maisha isonge mbele. Lakini pia tunaelewana jameni? Na kwa sababu hiyo mashule nyingi, karibu mashule 40 yalikuwa yamefungwa sehemu hii kwa sababu ya kukosekana kwa amani. Ni kweli ama si kweli? Na niliwaambia mbali na kuweka amani, na mimi leo nimekuja hapa na naibu wangu Profesa Kithure Kindiki ambaye mnamjua, alikuwa waziri wa usalama. Si ndio alikuwa waziri wa usalama hapa? Na yeye alishughulika, nilimtuma hapa ashughulike na mambo ya usalama wa sehemu hii. Tuweke wale NPR, tuhakikishe ya kwamba kuna barabara, tuhakikishe ya kwamba wananchi wanaishi kwa usalama. Mimi nikikuja Laikipia leo, mimi naelewa watu wa Laikipia kwa sehemu kubwa, almost 70-80% kumepatikana usalama hapa Laikipia. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Ile sehemu kidogo imebaki, wale wajeuri kidogo wamebaki, mimi nitashughulika na wao. Lazima wakome kuleta mambo ya mauaji na mambo ya kuharibu mali ya wananchi na mambo ya kuiba mifugo ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Mbali na kudhibiti mambo ya amani katika sehemu hii, pia tulisema lazima tuwasaidie wananchi wa sehemu hii kwa sababu kwa miaka nyingi wameteseka, mali yao imepotea. Pia tuwasaidie na kusomesha watoto wenu. Na ndio sababu hiyo tumejenga mashule 9 sehemu hii ya hapa, kutoka hii shule yenu ya Ngarashi, sehemu hii yenu ya hapa Ngarashi. Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimekuja kufungua majengo haya kwa sababu majengo mingi katika mashule yetu ilikuwa imeharibika. Mashule yetu iliharibiwa na wale wezi wa ng'ombe na kuharibu mambo ya masomo na mambo ya maendeleo katika sehemu hii yenu.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa. Na mtazamaji, sijui matarajio yako ni gani katika hii ziara ya William Samoei Ruto ya maendeleo kule Mlima Kenya. Je, unaona William Samoei Ruto ataleta mabadiliko kule Mlima Kenya na kuleta maendeleo, ama tu ataendelea kupeana fake promises na kupeana ahadi ambazo anajua vyema haziwezi zikatimizika? Na ni nini ambacho William Samoei Ruto atakifanyia watu wa Mlima Kenya ili waweze kurudisha imani yao kwa serikali ya William Samoei Ruto? Kwa sababu sasa hivi, watazamaji wangu, mambo sio rahisi kwa upande wa William Samoei Ruto kukubalika tena pale Mlima Kenya. Hata yeye mwenyewe anajua ground sio kuzuri, na vile ambavyo alimuimpeach Rigathi Gachagua na kumuondoa ndani ya serikali, hayo ndiyo makosa makubwa ambayo aliyafanya kwa kumsaliti Rigathi Gachagua, kwa kumuondoa kwa serikali ambayo walitengeneza pamoja. Na hilo jambo aliliwakwaza watu wa Mlima Kenya na hilo jambo liliwafanya watu wa Mlima Kenya waichukie serikali ya Kenya Kwanza, chama cha UDA, na kujitenga kabisa na William Samoei Ruto mwenyewe. Sasa hivi William Samoei Ruto ni kama anabahatisha tu kwenye hizi ziara zake za maendeleo ambazo anazifanya kule Mlima Kenya ili aone vile ambavyo ground ilivyo, kama ako na matumaini ya kwamba watamsupport mwaka wa 2027 ama hakuna matumaini yoyote. Lakini watazamaji, acha tuendelee kuona ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto atakuwa anawafanyia watu wa Mlima Kenya katika hii ziara yake ya siku 5 kwenye counties tofauti pale Mlima Kenya. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia vile vile muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.